Draw ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika imetamatika tayari na kila upande umefahamu ama kila timu imefahamu inaenda kukutana na mpinzani gani na ni mpinzani wa aina gani katika hatua hiyo ya robo fainali, na hapana shaka katika timu mbili ambazo zimefuzu za Tanzania, hapa naizungumzia Young Africans, naizungumzia Simba Sports Club. Miamba hiyo pia imefahamu ni miamba ipi yenzao ambayo inakwenda kukutana katika hatua hiyo ya robo fainali. Na tukianza na upande wa Young Africans, pana shaka inaenda kukutana na Mamelodi Sundowns, Masandawana kutokea pale nchini Afrika Kusini, na of course moja kati ya game ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa mpira Afrika na duniani kwa ujumla, kuona timu hizi mbili zenye uwezo mkubwa zinaenda kulisakata kabumbu na nani ambaye ataibuka kuwa mshindi dhidi ya mwenzake, basi ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kutanabaisha na kuweza kuamua mchezo huo. Kule kocha mkuu yupo Rhulani Mokwena Tanzania. Kwa upande wa Young Africans kocha mkuu yupo Miguel Angel Gamondi, moja kati ya makocha ambao kimsingi wameonyesha kiwango kikubwa na ameingia katika matumaini ya Young Africans ndani ya huu msimu ambao mmoja ambao amesalia, na pana shaka ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Nini ubora wa Mamelodi upo wapi, lakini pia udhaifu wao upo wapi? Ubora pia wa Young Africans upo wapi, lakini pia udhaifu wao uko wapi? Hapana shaka leo nitakujuza kila kitu ambacho kimeweza kuhappen au kila kitu ambacho unapaswa kukifahamu wewe mfuatiliaji wa Ochu TV. Nikwambie tu ya kwamba moja kati ya timu ambazo zina mpira wa kasi na kitu ndio silaha yao kubwa Afrika, basi ni Mamelodi Sundowns. Rhulani Mokwena, kocha mkuu wa kikosi hicho, kitu ambacho pekee anakiamini ni matumizi ya mawinga wake wawili, yani maana ya winga wa kushoto na winga wa kulia, lakini pia matumizi ya namba 9 na namba 10 na namba 8 katika kukimbiza mashambulizi ama katika kupeleka mashambulizi mbele. My friend, ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Ile timu ina wachezaji na aina ya wachezaji ambao wana pulling kubwa, of course wana energy kubwa ukicompare na wachezaji wa timu zingine, na sijui ni wachezaji ambao wanakula vyakula vya aina gani, wanafanya mazoezi ya aina gani, lakini speaking about Mamelodi Sundowns players, we are speaking about the players whose high ability of running in the ground and they run slow to the time, na hawawezi kukupa nafasi kabisa ya mpinzani kucontrol mpira smoothly. Ni kitu ambacho kwao ni mwiko na hawaki guarantee na hawaki entertain kwa namna moja ama nyingine, lakini of course ni timu nzuri, ni timu ambayo ina performance nzuri, inaonyesha performance ya hali ya juu. Lakini tukiingia kwa upande wa Young Africans, nayo ni timu ambayo pia ina silaha zake, na moja kati ya silaha ya Young Africans ni matumizi ya viungo wengi ambao wana uwezo wa kushambulia na kufunga magoli. Tutatambua vyema na tutafahamu vizuri namna ambavyo Young Africans imejipanga na inaendelea kujipanga ili kuweza pengine kufanya vizuri katika hatua hiyo na kuitoa Mamelodi Sundowns. Story itakuwa ni kubwa sana pindi ambapo Young Africans ikibahatika kumtoa Mamelodi Sundowns katika hatua hii ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Si kazi nyepesi sana na si kazi rahisi kama hivyo ambavyo watu wanafikiria, lakini katika mchezo wa mpira wa miguu anakuambia nothing impossible, hakuna kitu ambacho hakiwezi.